Klabu ya Manchester United imekuwa ni timu ambayo inasemwa na watu wengi sana pindi ambapo imekuwa ikipata matokeo mabovu, na katika msimu huu tangu umeweza kuanza timu hiyo imeweza kupoteza mchezo mmoja pekee, lakini maneno yamekuwa ni mengi, huku maneno mengine yakipush hata kuona kwamba kocha Ruben Amorim anatakiwa aondoke na kuweza kuiacha timu hiyo. Lakini ukienda kuangalia kwenye ile table ama kwenye orodha ya timu ambazo zipo kwenye msimamo wa ligi kuu ya Uingereza, Manchester United ipo kwenye nafasi ya 9, ambapo kwenye nafasi ile huioni kama timu ambayo ipo kwenye nafasi mbaya, na ukiangalia imepoteza mchezo mmoja tu, lakini maneno ya mashabiki ni mengi mtaani. Lakini kitu ambacho mashabiki wengi hawajui ni kwamba Manchester United ina pointi 4, lakini kuna timu kama Arsenal zina pointi 6, lakini kuna timu kama Chelsea zina pointi 7, lakini Liverpool ambaye ana pointi 9. Ni mchezo mmoja pekee ambao unaweza kuamua kwamba nani anaweza kupanda juu na nani akashuka chini. Kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiitizamia Man U ni kuitizamia Man U kama timu mbovu na kuweza kuizungumza zaidi kiasi kwamba wamekuwa wakiitia pressure timu nzima kwa ujumla. Lakini kitu ambacho kipo mpaka hivi sasa ni kwamba bado klabu hiyo ya Manchester United ina nafasi kubwa ya kuweza kumaliza katika nafasi ya 4, yani top 4, ikiwa tu itaendelea kuwa na mfululizo wa matokeo mazuri kwa mechi ambazo zinakuwa zikifuata. Wakisahau hichi ambacho kimetokea katika mchezo dhidi ya Arsenal, katika mchezo pia wa mechi ya Carabao dhidi ya Grimsby, basi wana uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana, kwa sababu ligi ndio kwanza imeanza na mpaka hivi sasa ni mchezo wa tatu, ambapo katika huu mchezo wa tatu wameweza kushinda huo mchezo na pia wametoa sare moja na kufungwa mchezo mmoja. Kwa hiyo kama itakuwa ni timu ambayo itaendelea kuvuta soksi yake juu, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa timu hiyo kuweza kumaliza katika nafasi za juu, tofauti na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakiitizamia kwamba imepoteza mchezo mmoja basi imepotea, lakini ina uwezo wa kupoteza mchezo huo mmoja, lakini ikaja ikarudi na ikaweza kufanya vizuri zaidi. Kikubwa ni kocha Ruben Amorim endelee kuandaa majeshi yake vizuri pamoja na kuandaa kikosi chake vema ili kuhakikisha kwamba katika michezo ambayo inafuata wanaweza kupata matokeo. Lakini mbaya zaidi kwamba fix yake imekaa vibaya. Katika mchezo ambao unakuja atakuwa dhidi ya Manchester City. Kwa hiyo anatakiwa ahakikishe kabisa anaweza kumfunga Manchester City. Manchester City kwa upande wake ameweza kupata ushindi katika mchezo mmoja tu dhidi ya Wolverhampton ambao alishinda goli 4-0, lakini ameweza kupoteza katika mchezo dhidi ya Tottenham Hotspur, lakini pia katika mchezo dhidi ya Brighton and Hove Albion. Kwa hiyo Manchester United wana kazi ya ziada kuhakikisha kwamba hawawezi kumaliza katika nafasi ambayo walikuwepo, lakini pia katika nafasi ambayo wapo mpaka hivi sasa na trend ya matokeo yao sio mbaya kiasi hicho, lakini watu wengi wamekuwa wakiiponda kwamba ina matokeo mabaya zaidi, na hiyo ni kwa sababu labda ya yale mategemeo ambayo watu wengi waliamini kwamba msimu huu Ruben Amorim akianza tu basi mambo yake yatakuwa on fire, lakini haijawa hivyo. Lakini sitoshangaa nikaja kuikuta Manchester United kwenye top 6 mpaka msimu unakuwa umeisha.